Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amepuuzilia mbali barua ya kambi ya Azimio kwa mahakama ya jinai ya ICC. Barua hiyo inaitaka mahakama ya ICC kumfungulia uchunguzi Koome kwa madai ya kutumia nguvu kupita kiasi na kuwalenga waandamanaji wa Azimio. Aidha, wanadai kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga alivamiwa. Ulilusige na taarifa hiyo kwa kina.
Siku chache baada ya muungano wa Azimio la Umoja kuiandikia mahakama ya jinai ya kimataifa ya ICC huko Hague kupitia wakili Paul Mwangi kuitaka mahakama hiyo kumchunguza Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa madai ya kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wa Azimio kujaribu kuzuia maandamano hayo na kuwapa polisi ruhusa ya kuwafyatulia waandamanaji risasi, hivyo kusababisha mauaji na baadhi ya maafisa wa polisi kudaiwa kutaka kumuua kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Koome amejitetea.
We are not at all intimidated by those letters. Therefore, I wish to request my fellow members of the National Police Service, not to be intimidated at all.
Inspekta wa polisi aliyekuwa anazungumza kutoka kwake nyumbani siku ya Jumapili katika eneo la Kamulu alipuuzilia mbali barua hiyo na kudai ni njama ya kumwingiza baridi.
It's just mentioning Koome, Koome to intimidate him. That will not happen. I will not be intimidated. Waandika barua tu. Tuko na jukumu la kulinda maisha, kuhakikisha mali inachungwa, aidha mali ya mtu mdogo, mali ya mtu mkubwa, tutachunga mali ya kila mtu.
Koome akisema ataruhusu tu maandamano ya wanaazimio ikiwa watafuata sheria zilizowekwa, ikiwemo kupata ruhusa ya polisi na kutoharibu mali ya umma.
Yale yalikuwa yanafanyika kule nyuma, mnajua ilikuwa ni mass action. Mass action. Kwa sheria hatuna jambo kama hilo. Yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo na nitatumia vifaa zote ambazo nimepewa na Wakenya. Si kununua mimi mwenyewe hivi vifaa.
Koome akijitetea na kusema barua ya Azimio kwa mahakama ya ICC haikuegemea usawa, kwani haikuelezea makosa waliofanya waandamanaji wa Azimio.
There are people who are very good at propaganda. In that letter, have they talked about this businessman in Kisumu was crying? Did you see that businessman saying one day is bankrupt? Have they talked about a supermarket called, is it Mweusi? Mweundi Mweusi. One day, somebody became a pauper. This somebody, he lost 20 million in one day. In that letter, has that been mentioned?
Wanaazimio wametishia kurejelea maandamano yao ya kila juma kuanzia juma lijalo kwa kile wamedai kuwa Wanakenya Kwanza na serikali hawajatilia maanani matakwa yao.
The will is there. In any case, hata ukisema nini, enda huko. I have patriotic police officers who will take over from me and do the job. I'm not worried by that.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.